Huyo ambaye ni Mudzo Nzili:Sossion kwa njia ya moja kwa moja. Asante sana bwana mwenyekiti wa kitaifa Mudzo Nzili:Sossion. Nadhani umepokea taarifa kwamba umestaafishwa na katibu katika chama cha muungano wa walimu nchini KNUT. Sijui umepokea vipi taarifa hizi mapema hii leo mchana?
Asante sana Manzu. Kwanza nataka nieleze kwamba Bwana Sossion ambaye ameniandikia barua ya kunistaafisha hastahili kuandika barua hiyo kulingana yeye tarehe 30 mwezi wa 8 alichukua kiapo kama mbunge maalum ama mbunge aliyeteuliwa, na kulingana na ada na desturi ya chama cha walimu cha kitaifa KNUT, mtu anapochukua nafasi ya ubunge hastahili kuendelea katika wadhifa wa mwandishi mkuu. Kwa hivyo yeye hana uwezo wa kisheria ya kuniandikia barua ama kuandikia barua mtu mwingine yeyote yule, kwa sababu yeye sasa ni mbunge anayestahili kufanya hivyo, na akifanya hivyo nitaheshimu ni Bwana Hesbon Otieno ambaye ni acting secretary general wake. Na kwa kuendelea tu kulingana na ada na desturi, kuna viongozi wengi wa chama cha walimu ambao pindi tu walipoenda bunge walijiuzulu, lakini yeye hajajiuzulu. Hatua ambayo hali ambayo iko hapo mbele ya mkutano mkuu, Annual Delegates Conference ya walimu, kulingana na taratibu, mtu ambaye anahudumu katika nyadhifa ya kitaifa kama National Chairman, Secretary General ama National Treasurer, iwapo anaelekea kustaafu, mkutano wa kitaifa, the Annual Delegates Conference, unapelekwa kwa region yake kule alikotoka, ili awe na nafasi ya kuwaaga walimu ama kuwaaga wale wajumbe kwamba baada ya kuwa nimehudumu na nyinyi kwa ushirikiano wenu na shukuru, na inakuwa hiyo ndio Annual Delegates Conference yake ya mwisho. Kamati ya kitaifa, the National Executive Council, kwa kuelewa hivyo ilipanga mkutano wa mwaka Annual Delegates Conference wa mwaka huu 2017 ufanyike Mombasa, ili mimi niwe na nafasi ya mwisho ya kusalimiana na kuagana na delegates. Kwa hivyo mpaka sasa natarajia kuhutubia mkutano wa mwisho Mombasa. Ndio sasa turudi ofisi tuje tuangalie kama nitafanya kazi mpaka siku ya mwisho ama nitaamua kuenda mapumzikoni ili niende kwenda retire. Na kuretire ni kawaida, kustaafu ni kawaida.
Naam,
Hata watukufu Daniel Arap Moi aliretire na Kibaki aliretire.
ndugu Mudzo. Naam. Mudzo, labda kukuuliza swala lingine kutokamana na mvutano huu ambao sasa ni kana kwamba ndio umetokea wazi kwamba ni kana kwamba kuna hali ya mzozo na hata tofauti katika chama hichi ambacho ni mojawapo ya vyama vikubwa na vyenye historia nzuri sana ya kutetea maslahi ya walimu hapa nchini Kenya. Ni wazi kwamba kuna tofauti, na ni vipi mtakaa pamoja ili kuhakikisha kwamba tofauti hii mnaitoa kwa wakati huu ili mutoe mwongozo unaohitajika kwa walimu humu nchini?
Asante Manzu. Iwapo kuna mgogoro katika chama, halmashauri kuu, the National Executive Council, huwa hiyo ndiyo inatoa utatuzi. Na ni mpaka sasa kamati kuu ya kitaifa, National Executive Council, haijakaa, kwa sababu mimi pia nashangaa, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna historia ya migogoro. Manake tulikuwa tunajitayarisha kutengeneza ripoti ya kuwasomea walimu wajumbe, tunajitayarisha kukusanya habari zile ambazo zinastahili walimu wasikie, tunajitayarisha kwenda kujibizana na wajumbe, ni mambo gani yalienda sawa, ni mambo gani tutapanga mwaka unaokuja. Kwa hivyo hata hili mimi Limenichukua kwa mshtuko kwa sababu tulikuwa sitarajii mambo haya ya huyu mbunge maalumu ambaye yeye sasa si katibu, manake katibu yuko na hajaandika hiyo barua, anaitwa Hesbon Otieno. Kwa hivyo tunatarajia kwamba labda huu bunge umemtatiza sana, ndio maana anaandika mambo ambayo hastahili kuandika.
Vema, labda kukuulizia pia kuna swala lingine kutokea wakati wa kampeni mapema mwaka huu kumekuwa na migawanyiko ambayo imeonekana, Bwana Mudzo Nzili:Sossion, na migawanyiko yenyewe imeonekana kuegemea upande mmoja wa kisiasa na vitu kama hivyo, na kuna hilo tatizo. Unadhani hii hali bado ipo katika muungano huu wakati ambapo ni kana kwamba walimu wanaegemea upande mmoja ama viongozi wake wanaegemea upande mmoja bila hata kuwasiliana na baadhi ya viongozi wengine?
Nataka watu wajue kwamba Hesbon Otieno ambaye ni Deputy Secretary General, ambaye yeye ndiye anastahili kuwa Secretary General kwa sasa. Sisi hatutegemei misingi ya kisiasa. Kwa hivyo chama cha walimu hakiongozwi katika misingi ya kisiasa. Tofauti ya kibinafsi ya Sossion na Mudzo, Sossion kuenda NASA na Mudzo kuenda Jubilee, haina uhusiano na management ya affairs ama hali za uongozi wa chama cha kitaifa, kwa sababu walimu siku zote wanatarajia sisi viongozi wao tuweze kutetea maslahi yao kupitia miswada na majadiliano na serikali ambayo iko kwenye mamlaka. Manake hata kama ni budget lazima tuende kwa serikali ambayo iko kwenye mamlaka. Iwapo mtu atatoka nje akawe yeye amejifungamanisha na siasa, hiyo siasa ndiyo yake, ndiyo maana ni yake peke yake. Ndiyo maana tunasema kwa sababu mheshimiwa, na nampenda sana ndugu yangu, rafiki yangu Sossion, yeye ametunukiwa kuwa mbunge ambaye mirengo yake ya siasa inaeleweka, ni akae nje Hesbon Otieno ambaye hana mfungamano na upande wowote wa kisiasa, achukue madaraka ili walimu wa Kenya waendelee kufaidika na huduma za chama.
Asante sana. Hivi kumaanisha kwamba unasimama kidete kwamba bado wewe ni mwenyekiti wa kitaifa katika muungano huu wa KNUT?
Kabisa kabisa. Tena mwenyekiti wa kitaifa mwenye nguvu kisheria. Lakini iwapo kesho Hesbon Otieno ataandika barua hiyo, mimi nitaheshimu.
Asante.
Iwapo National Executive Council itatoa maamuzi yake, mimi hiyo nitaheshimu, lakini si Sossion.
Asante sana mwenyekiti wa kitaifa katika chama cha maslahi ya walimu nchini, yani KNUT, kwa kuweza kuwasiliana nasi kuhusiana na kutuweka sawa kutokamana na hatua ambayo iliweza